Sikiliza brother, mimi watu walishaniuliza muda mrefu sana swali la Faisal. Mimi nasema Faisal anacheza mpira popote. Popote pale anacheza mpira. Na akirudishwa Faisal pale, mimi nashukuru. Si ndo kazi yake? Wewe ulikuwa pembeni unapiga kelele asirudi, wewe unafanya nini? Unaisaidiaje Yanga? Nani yule mjinga yule aliowaumizwa wenzie jana?
Manake
Akamiko sija Akamiko sija Akamiko.
anaitwa James Akaminko.
Acheze mpira. Acheze mpira aonekane. Sio unacheza mpira kuonekana kwamba wewe shujaa wa kuwaumiza watu. Upumbavu.
Kuna kitu nimesahau kukuambia kwamba unazo taarifa za kwamba Simba kwa sasa ni timu nambari 4 kwa ubora barani Afrika.
Nayo kabisa. Huyo alokupenyezea huyo alilala usingizi.
Simba ya 4 kwa ubora.
Mwambie mimi mwana sports. Na mimi naangalia mipira duniani na naangalia taarifa za duniani. Umeona hilo linaeleweka.
Azam FC, kwa sababu hata mchezo wa awali pia Yanga ndio walikuwa wenyeji na mchezo ulichezwa pale kwenye dimba la Azam Complex, wakati Yanga wanatumia uwanja ule wa Azam kama uwanja nyumbani. Kwa hiyo wao walikuwa wenyeji wakapoteza, lakini jana Yanga walikuwa ugenini dhidi ya Azam wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli mawili, goli la Pacome Zouzoua, lakini pia goli la Prince Mpumelelo Dube kabla ya Lusajo Mwaikenda kuja kuwatungua bana Yanga na kumuondolea clean sheet nyingine Djigui Diarra. Sasa hoja hapa mezani ni kwamba tutazame pengo la alama 10 alizoziweka Yanga kwenye ligi mpaka sasa, michezo alionayo, ni pressure kwa kiasi gani kwa Simba wakati Yanga atakapokuwa ameketi pembeni kuanza kumtazama mnyama anatafuna viporo vyake ambavyo vimesalia ili kukamilisha mechi ambazo Yanga alizonazo. Na tukumbuke ligi inaelekea ukingoni. Mechi walizonazo Simba, mechi walizonazo Yanga, lakini pengo kileleni ni point 10 mpaka sasa wananchi wameliweka. Wadau wako wengi hapa sesheni, lakini mimi nianze na kuzungumza na Mzee Chembela kabla ya kuzungumza na Mzee Mtitu, wako wengine wengi watachangia. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo babu?
Mimi namshukuru Mungu. Bana, kwanza Mzee Chembela, kutokana na muda wetu, bana, alama 10 ambazo mmeziweka nyinyi kama Yanga, kwanza nikupongeze kwa sababu ukishinda unapewa hongera.
Asante sana. Na sijawahi kufanya kosa kurudia makosa.
Ukiwa na maana gani yani?
Yaani kila alonifanyia unyama mimi nikikutana naye lazima nimpige. Ndio inapotakiwa duniani.
Unaonekana unaongea kwa majivuno na ligi haijakwisha.
Haijakwisha vipi na wakati mimi niko kwenye kiyoyozi juu tu kule. Mimi niko kwenye kiyoyozi juu. Pointi 10 nyingi brother.
Ni nyingi.
Na unatakiwa uzifanyie kazi mpaka uzikate zile, unatakiwa uzifanyie kazi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia tena kwa mara ya mwisho leo nakwambia Yanga ndio bingwa.
Yanga bingwa.
Ndio hivyo ninavyokuambia mimi.
Kwa nini Yanga bingwa wakati ligi bado haijamalizika?
Kwani ubwabwa hauchachi?
Ubwabwa unachacha.
Sasa unachacha kwa sababu gani? Si kipolo? Unachacha kwa sababu ya kipolo, ubwabwa unachacha. Kwa hali na mali, sufuria za wali hizo zilobaki za Simba lazima mojawapo itachacha. Unanielewa?
Unamwombea njaa.
Sasa kumbe unataka nimwombee nini mimi? Jana nimempongeza akafanya kweli, lakini sasa hivi namuombea njaa, hawezi kunipita. Mimi ndo kawaida yangu. Ukifanya kweli nakusaidia, kuambia. Mimi Yanga mstari, sio Yanga hivi hivi. Mimi ni Yanga mstari. Ukifanya kweli nakupongeza. Umefanya kweli. Japokuwa sikupendi, lakini nakupongeza tu. Ndio inapokuwa binadamu anatakiwa asionyeshe chuki ya moja kwa moja. Kwa hiyo nawapongeza Simba, jana wamefanya vizuri, lakini pointi 10 hizi waziangalie. Zitawaadhibu.
Point 10. Pamoja na ubora huu alionao mnyama ambao unauona.
Ubora sio sababu.
Lakini unakiri kwamba mnyama ni bora.
Ubora sio sababu. Ubora Real Madrid ni bora, lakini kaja kafungwa na Arsenal. Au una habari hiyo?
Real Madrid?
Ni bora lakini kaja kafungwa na Arsenal. Unanielewa?
Lakini nasikia kama sauti zinanong'ona pembeni.
Ao Wambea. Kwa sababu gani? Swali uliloniuliza umeniuliza mimi.
Sahihi.
Kwa ubora aliokuwa nao Simba, unaamini kwamba kweli anaweza karibu? Ndio maana mimi nikakujibu. Bora Real Madrid lakini kapigwa na Arsenal. Sasa hao wanaongea pembeni mashoga tu hao.
Do.
Nakwambia ukweli. Mimi niko kama mzee Mpili ujue.
Umetamka neno la Kiswahili hilo.
Si marafiki?
Ndo maana yake. Kwa hiyo wasikasirike.
Wasikasirike marafiki zangu.
Bana, kwa namna ambavyo uliutazama mchezo wa Azam na Yanga jana, tumeona majeraha ya mchezaji kama Pacome Zouzoua, lakini pia kuna Khalid Aucho bado hajarejea na inatajwa kama takriban wiki 3 mpaka 4. Hauoni kama hili inaweza kuwa ni tatizo kwa Yanga kutimiza azma ya kuchukua ubingwa pamoja na kusaliwa na michezo michache?
Kwa sababu gani kwanza?
Nimetaja majeraha ya wachezaji.
Duke Abuya wewe umemwona jana anavyofanya? Katoka yule nini Pacome, kaingia mtu mwingine ana balaa kama Pacome. Mzize. Tuna wasiwasi gani sisi? Toa kitu ingiza kitu. Toa kitu ingiza kitu. Hamna wasiwasi pale. Pengo la Alidi yuko yule Mkenya anaupiga kama inavyotakiwa. Hata kama afikii grade ya nini ya Alidi, lakini anapiga mpira. Sisi hatuna wasiwasi. Pointi 10 zitawazuru Simba. Aache mchezo wa kipumbavu. Ule mchezo anachezea hapo kwa kipumbavu.
Nani huyo?
Nani yule mjinga yule aliowaumiza wenzie jana?
Manake
Akamiko si Akamiko si Akamiko.
anaitwa James Akaminko.
Acheze mpira. Acheze mpira aonekane. Sio unacheza mpira kuonekana kwamba wewe shujaa wa kuwaumiza watu. Upumbavu. Cheza mpira uonekane, wengine wakutamani. Huwezi kucheza mpira unaumiza watu mtu akakutamani hata siku moja. Hata mwanamke akiwa mzazi ndo anatakiwa na wanaume wengi.
Namba yake nayo hapa, nitamtumia message.
Mwambie, mtumie message, mwambie aache. Mwambie kuna mzee mmoja anakwambia acha upumbavu huo. Cheza mpira. Mimi Fei nilimwambia, wewe sikiliza, unapotaka kucheza mpira usiwafuatilie Yanga. Achana nao Yanga, wewe cheza mpira.
Ulimwambia Fei.
Nilimwambia. Na kweli akaacha.
Amebadilika.
Amebadilika akaacha. Na unaye mpumbavu huyu. Yeye akicheza na Yanga kazi yake kuwakatakata wacheza. Nini? Ndio usifiwe. Beki anasifiwa kwa kucheza vizuri, sio kuumiza watu.
Sawa, moja ambalo nimelikumbuka sana kwako kwa mengi ambayo umezungumza ni kwamba Yanga bingwa msimu huu, hiyo haina mjadala tena kwa upande wako.
Haina mjadala, haina mjadala.
Sawa, la pili nataka uzungumze kabla sijahama. Mwalimu Fadlu Davids kwenye nukuu yake baada ya kumalizika mchezo dhidi ya Al Masry juzi, amenukuliwa akisema anasema atazungumza na uongozi wakati akiwa anaelekea msimu ujao kuitengeneza timu zaidi. Anahitaji kiungo namba 10 bora zaidi ambaye ni mzawa. Na yeye yupo kwenye ligi yetu amemuona. Sasa akawa kama ametoa kodi na tayari Faisal Salum anahusishwa kwenda Msimbazi. Kwa upande wako kama Chembela, tukiachana stori za Yanga pia kutaka tena kumrudisha Faisal Salum, unaona dili la Faisal kwenda Simba kwa upande wako likikamilika au na lenyewe haliwezekani kama Simba kuwa bingwa alivyosema?
Mimi nasemaje? Yule Faisal kwenda pale Simba sio tatizo la kuwapa ubingwa Simba.
Kuna mtu ameweka sikio vizuri hapa nakusikiza vizuri.
Mwacha asikilize tu huyo Jaluo, mtu wa Kenya huyo. Umeona, sisi tunamhifadhi tu, lakini mtu wa Kenya anaishi bila kibali hapa.
Lakini si mwenzetu. East Africa sisi wote wamoja.
Ndio, lakini anaishi hana pasipoti, anaishi bila pasipoti huyu.
Ukitoka kwenda Kenya hapa hamna visa. Mwenzetu.
Sisi tunamhifadhi.
Unafahamu Chembela kama unaweza kwenda Uganda ukaoa bure.
Nisikilize basi nikwambie kwanza.
Achana nayo.
Umeniuliza swali gani? Umeniuliza swali gani?
Fei kwenda Simba.
Nasemaje? Fei kwenda Simba sio tatizo la kuifanya Simba ipate ubingwa. Na kama tatizo hilo, Fei kwenda Simba sio tatizo kubwa la kuifanya Simba ipate ubingwa.
Rudia
Fei yuko Azam, awasaidie Azam wa nafasi ya pili. Tutaona kweli akienda Simba.
kama anavyowasaidia sasa hivi.
Kama anavyowasaidia sasa hivi. Tutaona kweli akienda Simba anaweza akaipaisha Simba. Yule anataka, yule Fadlu anataka kwa mwaka ujao.
Sawa, hizi tetesi za ambazo zinaweza, kwa sababu anasema lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Stephane Aziz Ki, zipo taarifa ni kwamba amekwisha zungumza na uongozi kwamba anataka kucheza michuano mingine msimu ujao na si Tanzania, na Yanga wanaona ni vema kabla mkataba wake haujakwisha basi waokote chochote, na inatajwa kama uongozi uko tayari kumwacha Stephane Aziz Ki aondoke, lakini backup ama mtu ambaye anatajwa kuja kuziba pengo lake, inaonekana uongozi wa Yanga wanataka kutumia nguvu kubwa kumrudisha Faisal Salum, na ameahidiwa ufalme wake utarejeshwa Jangwani na atarudi kwa heshima kubwa. Wakati anarejea itaandaliwa bwana tamasha la kueleweka wakati Fei anarudi sasa Jangwani. Unaona Faisal Salum akirejea Jangwani, lakini hilo moja, lakini pili, wapo wana Yanga wengine wanasema asirudi kutokana na jinsi alivyoondoka.
Sikiliza brother, mimi watu walishaniuliza muda mrefu sana swali la Faisal. Mimi nasema Faisal anacheza mpira popote. Popote pale anacheza mpira. Na akirudishwa Faisal pale, mimi nashukuru, si ndo kazi yake.
Wewe ulikuwa pembeni unapiga kelele asirudi, wewe unafanya nini? Unaisaidiaje Yanga? Eh? Unajua tuko sisi wana Yanga magoli na kuna wana Yanga Yanga haswa. Kuna Yanga magoli wanachukia watu. Lakini sisi wana Yanga, mimi mmoja hapo simchukii Faisal. Akirudi hata leo anakuwa mshabiki wake. Hata leo akirudi mshabiki wake. Kwa sababu ndo kazi yake mpira.
Pole sana.
Sasa ulifikiria wewe unarudi nyuma, si ulikuwa kigoli, mbona sasa hivi mwali? Umeona hiyo? Faisal yeye mcheza mpira mzuri na dakika yote akirudi mimi mpenzi wake. Na nimeshamwambia mengi, kumbe alikuwa anayasikia. Umeona hiyo? Akayafuata. Umeona? Hapo yule mtoto yuko eneo la kwetu nyumbani Chamazi Bamia pale. Maeneo aliyepanga yale ni maeneo ya kina Chembela. Umeona? Kwa hiyo labda alisikia ili huyu mzee Chembela kumbe hapa ndo familia yake. Kwa hiyo ametulia. Faisal anacheza mpira. Usisikie hakuna namba 10 mzawa anacheza mpira vizuri zaidi ya Faisal.
Kwa hiyo ni ataliziba pengo kwa usahihi zaidi pengo la Aziz.
Ataliziba kwa nini silizibe?
Kwa hiyo kwa upande wako umepitisha mawili, Yanga bingwa, Fei anarudi Yanga. Fei anarudi Yanga.
Sijakwambia Fei anarudi Yanga. Nakwambia Fei akirudi Yanga anaweza kucheza. Ukiniambia Fei anarudi Yanga, mimi sijui viongozi kama washamalizana naye.
Lakini
Hilo jambo hilo mimi nisikize, nalikataga kila siku. Hata wachezaji wanaonekana kwenye magazeti, mimi unakuwa siwakubali mpaka wasaini. Wakishasaini mimi nawakubali.
Kwa tuweke kama wana Simba wanavyosema anakwenda Simba.
Kama wanamrudisha, kama watapingana na Simba, wao watafaulu kumrudisha. Safi. Anasaidia.
Lakini ukichungulia chungulia hivi kwamba ukichungulia kwamba kwenye kete ya kwenda Simba na kwenda Yanga ipi unaona kama imetangulia kidogo?
Kuchungulia vipi? Mimi nasema kete ya Yanga iko mbele. Sasa hiyo haijulikani sasa.
Kete tuishie hapo.
Kete ya Yanga iko mbele. Sasa sijui tena Mohamed Dewji kama ana uwezo, hiyo shauri lake.
Hiyo hiyo umemaliza. Mimi niko na mzee Mtitu bana, umemsikiliza Chembela amezungumza kwa upana. Kwanza amesema kwa hapa alipofikia na timu yake ya Yanga alama 10 kama pengo kileleni, Yanga ni bingwa. Chembela amesema hilo alihitaji tena mjadala.
Kwanza namshukuru Allah siku ya leo ya Ijumaa kuzungumza na nyinyi tena kwa mara ya pili Kajenjere, baada ya jana kuzungumza nanyi. Kwa hiyo mimi siwezi nikajibu maneno ya Chembela.
Bana samahani bwana mzee Mtitu, manake bana Chembela, samahani bana, nimepenyezewa ujumbe.
Naam.
Kabla tujaendelea basi lazima ni usome. Nimeambiwa nimrudie Chembela kwa sekunde 30 tu. Nilikuwa nimesahau, kuna mtu kanigusa mgongoni. Nimepenyezewa kikaratasi, anasema kuna kitu nimesahau kukuambia kwamba unazo taarifa za kwamba Simba kwa sasa ni timu nambari 4 kwa ubora barani Afrika.
Nayo kabisa. Huyo alokupenyezea huyo alilala usingizi.
Simba ya 4 kwa ubora.
Mwambie mimi mwana sports na mimi naangalia mipira duniani na naangalia taarifa za duniani. Umeona hilo linaeleweka. Sasa linapingika kivipi? Mwambie huyo jamaa alokuambia huko halipingiki. Hivi leo mimi nikikwambia njaa inauma inaniuma kweli, kwa sababu mimi ndo mwenyewe nakwambia.
Sasa tukirudi hapa kwenye swali langu kabla tufunge mjadala niendelee huku. Kwa hiyo Simba nafasi ya 4, Yanga nafasi ya bana Yanga ngapi ndugu yangu leo?
Hata ikiwa ya 20.
11.
Na?
11.
Kwa
13.
Yanga 13.
13.
Mrudie tena.
Yanga 13 kwenye renki.
Simba
Simba ya 4.
Sasa hapo wewe maana yako nini? Maana yake lazima una maana yako.
13 toa 4.
Maana yako nini?
Yes mkubwa. Yes anasema mkubwa. Yuko renki mtu wangapi?